Karibu ili uwe mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau like, kucomment na kushare.
Yo yo yo, mambo ni aje watu wangu? Ni imani yangu kwamba mko poa poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh kabisa, na imani yangu kwamba uko poa poa, na kama vile vile uko sawa, tumombe Mungu ajalie vitu vingine vikae sawa kabisa, sababu uzima na afya njema ndo kitu ambacho inatakiwa uwe poa poa kwa kila siku. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, usite japo kupiga goti kwa dakika moja, dakika mbili, hata dakika tano, ukaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuwa mzima, sababu kuna watu wengine walitamani waamke wakiwa wazima, lakini haijawa hivyo bana. Mimi nikaribishe kwenye hapa channel yetu ya Mega TV Online. Kwa wewe ambaye umesha subscribe bana, mimi nikupe big shout out za kutosha, haina noma. Lakini kwa wewe ambaye huja subscribe, unachotokea kifanya ni kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako hapo yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele, iguse hiyo alama ya kengele kisha turn on, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu au habari ambazo zinakuwa zina trend kama hivi, habari ambazo zinakuwa kwenye headlines hapa hapa ndo mara pake. Hii ni Mega TV Online, karibu sana. Au vipi bana? Bana, moja habari ambayo imeonekana ku trend siku mbili hivi tatu, niseme tu wiki nzima, ni habari ambayo inawaongelea watu wa WCB Usafini pale. Ni tukio moja hivi kabambe sana ambalo watu walikuwa wanasubiria, watu wengi walikuwa wakijiuliza kwa muda mrefu, hivi ni kweli bwana Diamond Nasibu Chibu D Dangote ana kwichikwichi au ana naniliu na msanii wake Zuchu? Hasa juzi kati hivi Diamond ameweza kuposti katika Insta story yake, katika page yake ya Insta kaandika kwamba sasa ni muda wa kupata mtoto mwingine. Umeona bana, ni kwamba anamshukuru Mungu sababu huu mwaka ni mwaka ambao amepanga au ametaraji kuongeza mtoto mwingine. Sasa anataraji kuongeza mtoto mwingine na nani? Sasa hapo ndipo penyewe ambapo watu wamekuwa wakijiuliza, watu wamekuwa wakihoji ni aje ni vipi. Sasa Mega TV Online leo inakujuza bana, au vipi bana? Tumechunguza tukadadisi, tukasema lazima tukujuze wewe mtu ambaye ndo kwanza ushakuwa familia yetu. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe sasa bana, huu ndo muda wako. Tumefanya jitihada zote za kuhakikisha unaupata ukweli juu ya hili jambo. Umeona bana? Bana, katika pilika pilika zetu na pita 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 zetu, katika posti moja hivi ya Zuchu, tumeweza kuona ameandika maneno fulani hivi juu ya nyimbo yake ambayo alikuwa anaachia, ameachia jana nyimbo yake mpya, nakumbuka inaitwa Utaniua. Sasa chini pale kwenye section ya comment akaja kaka yake na DiamondPlatnumz Chibu Denga, huyu jamaa anaitwa Romy Jones, aka comment chini pale akaandika mama kijacho. Hiyo ni comment ambayo moja kwa moja imetudhihirishia kwamba Zuchu mpaka sasa hivi ana ujauzito na ana mimba ya DiamondPlatnumz. Na kingine, na pia Baba Levo katika chini ya comment ya Romy Jones baadaye kabisa alikuja akaandika kwamba umeamua kumuumbua mbele za watu na waone. Wakina Mama Dangote wakaja chini, wakina Esma Platnumz wakacheka na nini, hasa watu moja kwa moja wakawaza imekuwaje. Sasa kuna watu wengine hawajui. Leo mimi nakusanua bwana, Zuchu mpaka sasa hivi inasemekana ni mjamzito na ujauzito wa Diamond, na ndio maana Diamond moja kwa moja kwenye Insta story yake kaandika kwamba huu ni mwaka wake sahihi 2023 kupata mtoto au kuongeza mtoto mwingine tena. Kwa hiyo tukaona haina noma, Mega TV Online sasa hivi tunafanyia interviews za simu, tukaamua kumtafuta DiamondPlatnumz mwenyewe kwa njia ya simu, lakini hatukuweza kumpata sababu ya ubizi ambao alikuwa nao, simu ilikuwa ikiita. Tulijaribu pia kumpigia Baba Levo tuweze kujua mawili matatu, bahati mbaya Baba Levo pia akawa yupo Tanzania siku hiyo, lakini mwisho wa siku tukasema labda tumtafute Zuchu mwenyewe tuweze kupiga naye story, lakini pia tokana na ubizi wa kuachia kazi yake hii hapa alioachia mpya inaitwa Utaniua, hatukuweza kumpata kabisa, lakini tukaona haina noma, isiwe tabu wala nini, isiwe kinyonge, tukaamua kumtafuta Romy Jones. Baada ya ile comment yake tukasema huyu hapa jamaa tukimpata anaweza kutupa ukweli wote juu ya hapa issue ambayo watu wanataka kujua. Romy Jones tunaingia naye kwenye line, inakuaje utajua, kaa hapo hapo usubirie.
Oi, hello.
Yo, RZDJ mkubwa Romy Jones, inakuaje mwanangu?
Yo, what's up, nani?
Ndugu yako Ankali hapa toka Mega TV Online, mzee baba, inakuwaje?
Mbona bado sijakupata mzee?
Hii ni Mega TV Online mzee baba, ni media ya habari. Kuna habari fulani hivi ambazo watu walikuwa wanataka kujua toka kwenu au kwa familia ya Wasafi.
Yeah. Okay, karibu.
Asante sana mkubwa bwana, mimi nianzie tu kwa kukupongeza kwa hilo shirika uliamua kulianzisha la kusaidia watoto yatima. Ni kitu kikubwa sana, hata Watanzania na watu wengi sana wameliongelea hilo jambo kiukubwa zaidi. Hasa ni kitu gani ambacho kilikupelekea ni mpaka kufikiria kuanzisha hili swala la kusaidia watoto yatima au watoto ambao wapo kwenye familia zisizojiweza?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hapa nilipofikia, sababu hiyo ilikuwa ni moja ya ndoto yangu pia.
Ndio.
Hata Diamond alikuwa anajua, nilikuwa nikimwambia mara nyingi sana kwamba kuna target mimi naitaka na ambayo nikiifikia lazima nifanye kitu fulani, ndio hicho kama hivyo kusaidia watoto yatima.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Bado na mipango mingine ambayo sitaki kuweka wazi sasa hivi, lakini na nitaifanya, na pia ni ya kusaidia pia vipaji na vitu vingine pia.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ni plani yangu tokea kitambo, napambana, lakini ilikuwa nije kufanya hii hapa issue.
Yeah, yeah.
Diamond pia aliniahidi kunisapoti, na mshukuru Mungu kanisapoti mpaka nimefungua, na serikali pia ina nisapoti kwa ambacho nakifanya.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutimiza moja ndoto yangu ambayo nilikuwa naifikiria tokea muda mrefu.
Yeah.
Tumuombe Mungu na ndoto zangu nyingine kibao ambazo sijazitimiza, kwa nitazitimiza Mwenyezi Mungu akijalia.
Yeah, yeah. Bana, mimi nikupe pongezi za kutosha na kuombea kwa Mwenyezi Mungu pia akujalie kama hivyo unavyosema kuhusiana na hizo ndoto zako zingine bado ambazo hujazitimiza.
Yeah,
Mwenyezi Mungu mimi nakuombea akujalie bwana mkubwa aweze kufikia pia ya kama hivyo.
asante sana. Yeah, bless up. Yeah, bless up sana.
Na kitu kingine Jones, Watanzania au wadau wa Wasafi au fans wa Wasafi wanataka kujua bwana, kuna posti fulani hivi ya Zuchu aliweza kupost juzi kati, alikuwa akipromote nyimbo yake hii hapa mpya ambayo kaachia inaitwa Utaniua.
Yeah.
Kabla hajaachia aliweza kupost picha fulani hivi ambayo iliweza kuonesha kama tumbo lake limebana fulani hivi, yani kwamba kama picha inamuonesha kama ana uzito fulani hivi kama mjamzito.
Yeah. Yeah.
Na chini pale kwenye comment ulikuja ukacomment ukaandika kwamba mama kijacho, kitu ambacho tumejiuliza tukaona kwamba hapana, lazima Zuchu atakuwa kashajipata na kwa namna fulani hivi bana. Hebu tuambie kidogo juu ya kuhusiana na hili hapa mzee baba.
Labda niseme tu ni kama ulivyoona pale, kama wewe mwenyewe ulivyoona picha ukaona tumbo, kama unavyosema tumbo linaonesha kama ni mjamzito, ndivyo hivyo.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah. Na mimi tunavyoona, na mimi nimeona hivyo, sijajua kama ana mimba au ni mjamzito, na mimi nimeona kama picha inamuonesha ni mjamzito, na ndio maana nika comment pale chini kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo macho yako alivyoona na macho ya wengine pia alivyoona kwamba Zuchu ni mjamzito, na mimi hivyo hivyo nimeona, ila sijampima kwa kujua kwamba Zuchu ni mjamzito.
Yes, yeah. Yeah.
Umeona bana? Kwa hiyo ndio iko hivyo.
That's why lakini tumeona DiamondPlatnumz juzi ameweza kuposti picha pia akaandika kwamba ni muda mzuri au mwaka sahihi wa kuweza kupata mtoto mwingine. Jambo ambalo tumelifananisha na hiyo comment ya kwako kwenye posti ya Zuchu, tukajua kwamba moja kwa moja Zuchu atakuwa ameshainyaka, na ndio maana wewe ukaweza ku comment pale sababu unajua moja mbili, sababu Diamond ni mdogo wako wewe, na Zuchu ni shemeji yako wewe, kwa hiyo unajua kiundani zaidi.
Yeah. Yeah, kweli.
Diamond ameandika hivyo kwenye Insta story yake kwamba anatarajia kupata mtoto mwingine na nani, au atakuwa mtoto ni wa mwanamke gani, atakuwa ni Zuchu au atakuwa ni wa mwanamke gani. Kwa hiyo unaweza ukatuambia ukweli na wadau wote wanaosikiliza hii hapa interview utakuwa umetisha kinoma noma. Romy Jones.
Mi niseme tu kitu kimoja kwamba nadhani muda ukifika, kama ni wa Diamond atakuwa amekuwa na mtoto mwingine, mamake atajificha, atajulikana kama atakuwa ni Zuchu, kama atakuwa ni nani, kama atakuwa ni nani, sababu ndo ashasema kwamba muda umefika wa kuwa na mtoto mwingine.
Yeah. Yeah, yeah.
Sasa tusubirie wote, mimi mwenyewe sijui, anaweza kuwa mwenyewe ameamua kuandika, umeona bana. Kwa hiyo iko hivyo, Subirie muda ukifika, muda utaongea, sababu mama wa mtoto ajifichi, mtoto aweze kuonekana, mama yake asijulikane.
Yeah, sure.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuhusiana na comment ni kama nilivyokuambia, mimi pia niliona tumbo la Zuchu katika hiyo picha, labda alikuwa amekula ameshiba, nika comment hivyo sababu si huwa tunataniana, unajua usafiri baada ya MCB tunataniana na kila mtu, mtu yoyote yule namtania, hata Mama Dangote, hata Esma Platnumz, hata Diamond mwenyewe namtania pia, ila Zuchu tumekuwa tukitaniana sana, ingawaje wengi huwa wanaona kwamba
Haina noma, haina noma, haina noma mkubwa ala za DJ Romy Jones. Mimi nikutakie siku njema, nikushukuru sana kwa time yako kwa kupiga story na sisi.
yeah, bless up sana, bless up.
E bana, hii ni Mega TV Online, ilikuwa tunapiga story moja mbili tatu na Romy Jones juu ya story ambayo imetrendi hapa suka kama wiki moja hivi kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond. Tumepiga story na Romy Jones, amesema aliyosema, lakini yeye anaona hivyo pia kwamba Zuchu ana mimba, lakini akashindwa kufunguka ndani zaidi bana. Hii ni Mega TV Online, kwa mastori mengine kama haya yanayo trendi na habari ambazo zinakuwa kwenye headlines hapa hapa ndo mara pake. Kwa wewe ambaye hujasubscribe ndo muda wako sasa, hakikisha umesubscribe na umeturn on hiyo alama ya kengele. Hayo maandishi mekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe yaguse ili uweze kutisha. Mwisho wa siku kila video ambayo tutakuwa tunapakia unakuwa mtu wa kwanza kuipakua au unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Mimi nikutakie siku njema mtu wangu na asante sana.